Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk. Tuna endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama mpaka muda huu. Tunakwenda kuanza ama tunaanzisha kipindi maalum kwa ajili ya kipindi chote hiki cha Kwaresma. Kwa hiyo usikose vipindi hivi, uendelee kusubscribe channel yetu, na playlist tutaita Safari ya Siku 40 Mfungo wa Kwaresma. Subscribe, share, comment. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Tutaanza na wazo moja kwa moja la Kwaresma kwa ujumla. Kipindi hiki cha Kwaresma, nini maana ya Kwaresma? Nini maana ya Kwaresma na yanayopatikana katika kipindi hicho cha Kwaresma, ili tuweze kufahamu historia ya tukio lote la Kwaresma, na kishapo tutaangalia masomo mbalimbali yanayogusa kipindi chote cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma tunaalikwa na kauli mbiu ya tubuni na kuiamini Injili. Huo ndio mwaliko kwa ujumla tunaopewa sote wa Kristo. Katika kipindi hiki tunaambiwa tutubu na kuiamini Injili kama Injili yenyewe inavyosema ya Marko Mwinjili sura ya 1 aya 15, kwamba hali yetu ya kibinadamu ni hali ya udhaifu. Ingawa sisi tulishirikishwa na Kristo katika ubatizo, ingawa tuliahidi kuenenda katika uzima mpya, tunajikuta tunapotea tena na tena na tunaanguka, tunatenda dhambi. Badala ya kumfuasa Kristo na kuchukua msalaba wake katika maisha yetu ya kila siku, tunarudi katika mwenendo mbaya, tunajitenga na Mungu, tunaingia dhambini. Lakini Mungu ni baba yetu, anawatafuta wanawake wapotevu na kuwaongoza ili warudi tena kwake. Yeye daima yupo tayari kutusamehe na kutupokea tena, kutushirikisha upya uzima wake. Katika Agano la Kale tunaona mifano mingi. Tazama masomo ya Dominika ya Kwaresma kwamba Mungu alivyowasamehe Waisraeli baada ya kumwacha na kutenda dhambi. Lakini daima kabla ya kuwasamehe na kuwapokea tena, Mungu alidai toba. Anatudai toba. Alidai watu wafanye malipizi kwa ajili ya makosa yao na hivyo waoneshe nia yao ya kurudi kwake. Katika mwendo wa maadhimisho ya mwaka wa liturujia, kanisa limeweka kipindi hiki rasmi kwa ajili ya Wakristo wote kufanya toba kila mwaka kabla ya kuadhimisha fumbo kuu la Pasaka, ambapo tunaadhimisha upya katika mateso, kufa na kufufuka kwake Kristo, yaani ambamo tunashirikishwa upya uzima wa kimungu kwa ubatizo mpya. Katika kanisa. Kanisa linatusihi kujiweka tayari kwa tendo hilo. Majuma sita kabla ya Pasaka hupakwa majivu kwenye paji la uso au tosini kama ishara ya hali yetu ya ndani, yaani ya kufanya toba. Kwa kupokea majivu haya tunaungama hadharani ukosefu wetu na kukubali mwaliko wa kanisa wa kututaka tufanye malipizi. Lakini kufanya malipizi si shauri la matendo ya nje tu, bali ni mapinduzi ya kiroho. Tuna ulazima wa kuibadili hali yetu ya ndani. Badala ya kujitafuta wenyewe na kufuatia mapenzi yetu, inatupasa kumwelekea Mwenyezi Mungu na kuyatimiza mapenzi yake katika mawazo, maneno na matendo yetu.
Mazoezi yetu tunayofanya katika kipindi hiki cha Kwaresma, kama kusali zaidi na kusikiliza au kusoma zaidi neno la Mungu, kutenda matendo ya huruma kwa wenzetu, kufunga chakula, kujinyima furaha fulani fulani za kidunia na kadhalika, yana kusudi moja tu: kuibadili hali yetu ili tuweze kuunganika na Kristo mfufuka. Subscribe. Shabaha ya liturujia ya Kwaresma ni kutusaidia katika juhudi yetu katika masomo. Kanisa hutuonesha tena na tena matokeo ya dhambi kama vile kutengana na Mungu na kwa hiyo kujiangamiza wenyewe. Hutuonesha pia maana ya toba kuwa ni mapinduzi ya kiroho, tukilinganisha maisha yetu yote na Injili. Pia hutufunulia maisha mapya ambayo Mungu hutaka kutujalia. Katika sala tunamwomba Mungu tufahamu zaidi na zaidi maana ya toba na tuweze kuifanya, kwa kuwa bila msaada wake sisi hatuwezi kitu. Kwa ujumla, suala la kufanya toba limepigiwa debe katika maandiko matakatifu, na zaidi ya yote mababa wa kanisa wamesisitiza juu ya kipindi hiki cha Kwaresma. Ni kipindi cha kujiweka jangwani. Mtakatifu Antoni Mkuu alijiweka jangwani, akajiweka jangwani ili aweze kujiambatanisha na Mungu, kuwa karibu na Mungu. Hiyo ndio maana ya toba, kujishikamanisha na Mungu kikweli kweli. Hiyo ndiyo Kwaresma ambayo tunaambiwa, ambayo inakudai au inanidai. Ni mfungo unaotudai sote, tukiendana na matendo mema, kuwalisha wenye njaa, kuwatembelea wagonjwa, wafungwa, kuwapatia ushauri watu na kuwasaidia katika ujinga, wanapokuwa katika ujinga, kuweza kuwasaidia na kuwashauri. Hayo ndiyo tunayoitiwa katika mfungo. Si kufunga chakula tu, ni pamoja na mwambatano wa mafundisho mbalimbali, mafundisho pia kwenda kusali, kusikiliza mafundisho, pamoja na kuwasaidia wote wenye njaa, wenye kiu na kadhalika. Nikutakie mfungo mwema na uendelee kutembelea chaneli yetu ya Libe TZ ambayo kwa kipindi chote inaendelea kutoa mafundisho juu ya Kwaresma na mfungo. Asante sana. Mungu akubariki. Subscribe.